Kwenye mchezo lazima ufanye makosa ili wenzio wakuadhibu. Kwa hiyo sisi tumefanya makosa, wametuadhibu. Makosa yetu ndio yametugharimu.
Simba unadhani walikuwa imara sehemu gani zaidi kuliko nyinyi?
Sidhani kama walikuwa imara sana kuliko vile ambavyo tulivyofikiria, kwa sababu ukiangalia magoli yote amepata kipindi cha kwanza kwa mistake ambazo tumezifanya ndogo ndogo, ndio maana amezitumia. Ukiangalia kipindi cha pili wametengeneza, lakini wamekosa zile nafasi, na sisi tumetengeneza nafasi tumepata goli moja. Ni mistake tu ambazo tumezifanya, wamefanya wao wapate goli hizo ambazo walizozipata.
Lakini mashindano ya Mapinduzi Cup mwaka huu umeonaje?
Mashindano mazuri na ni magumu pia, kwa sababu ukiangalia watu wamepita kwa wengine kwa tofauti labda ya magoli. Ukiona hivyo je, mashindano tayari yashakuwa magumu. Angalia Azam jinsi alivyofuzu jana kwa goli moja, lakini kwa Mbinde. Ukiangalia hata sisi jinsi tulivyoingia hii hatua nusu finali tumeingia hivyo hivyo kwa tofauti ya magoli. Kwa hiyo tuna mashindano yanakuwa mazuri na ni magumu pia.
KICHUYA, unafikiri
Shiza, finali inaenda kukutanisha Simba na Yanga. Ungetamani kuona timu gani inachukua?
Wowote ambaye atajipanga vizuri anastahili kuchukua.
Umeiona, umepata nafasi ya kuona Yanga, umepata nafasi ya kuona Simba katika michuano hii. Unadhani ipi na kikosi bora cha kuchukua ubingwa huu?
Wote wana vikosi vizuri, wote wana vikosi vizuri, kwa sababu ukiangalia Yanga wana wachezaji wengi wazuri, wana wachezaji wengi wapya, na Simba nao wana wachezaji wengi wazuri, wana wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo kila mtu ambaye atajipanga vizuri kwenye fainali ndo ataibuka na ushindi siku hiyo.
KICHUYA, unafikiri kwa nini timu nyingi za Zanzibar huwa hazifiki nusu finali?
Inawezekana kwenye maandalizi yao au wanayachukulia mashindano kama ambavyo wanavyoyachukulia, tofauti na timu ambazo zinatoka bara, kwa sababu timu ambazo zinatoka bara wanaona kabisa zinakuja hapa kwa ajili ya kupambana ili kupata matokeo.
Asante.